Aliweza kunialika Nuru ya Lugha na niliweza kusikika kwa mamilioni ya Kenya. Kwa hivyo nimerudi kumpa shukrani za dhati mzee wetu Guru Ustadh Wallah Bin Wallah kwa kunikabidhi nafasi ile. Mnakumbuka lile shairi la Wala Wala Nini? Mwalimu wala wala nini, naomba unipe na mimi. Nalikumbuka vyema? Basi leo nimekuja kivingine vingine. Nimekuja kiomsolopogas. Kwanza kabisa ningependa muwapigie makofi wageni wetu kutoka Tanzania. Wapeni vifijo na nderemo. Kisha baadaye mumpe vifijo na nderemo mwalimu wetu. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Umilisi wa Kiswahili ndio jambo ambalo ningependa kulizungumzia asubuhi ya leo. Nimeshukuru sana na nimefurahi sana kumwona kaka Jos. Kwa hivyo leo sitopenda kupoteza muda, nina mambo mawili tu. Kwanza kabisa nizungumzie umilisi, kisha baadaye nitatangaza mpira kwa sababu yuko pale kaka Jos, vile vile namtarajia Hassani mwana wa Ali. Napenda sana mpira, mimi ni mtangazaji mchanga, kwa hivyo nitatangaza mpira nikishamaliza kuzungumzia swala la kwanza ambalo ni umilisi wa Kiswahili. Tuko pamoja? Lakini umilisi halisi tumeuasi, umilisi wa siku hizi ni ufisi umetufilisi. Wapi makofi? Wapi makofi? Jamani, Kiswahili ambacho tunakizungumza ni Kiswahili ambacho mzee wetu Guru Ustadh Wallah Bin Wallah anakiita Kiswahili karubandika, Kiswahili kisicho na mkia wala meno. Na yeyote anayechangia kuzungumza Kiswahili kisichofaa, basi ndio yule anayemfanya Hasani kulialia redioni. Wanachokifanya wenzangu, wanakichukua Kiswahili, wanakichokoza, wanakiangusha, wanakifyanda fyanda. Bakora. Haya basi, nami nawapa siri vijana wadogo, unapokuwa na umilisi wa Kiswahili, basi hata kuzungumza na kina dada inakuwa jambo rahisi, au sio mzee wetu? Mzee yuko hapa, ukiona mzee akiyatazama kando, muulize mzee mara yake ya kwanza kukutana na SS. Umilisi wa Kiswahili unasaidia sana. Nifichue nisifichue? Nifichue nisifichue mzee wetu Guru? Mara ya kwanza mzee wetu, ningependa mjifunze kutokana na haya, umilisi wa Kiswahili unaelekea pale. Mara ya kwanza mzee wetu kukutana na SS alikuwa anatoka maktabani. Unajua, unapokutana na mwanamke wa haiba, jiulize watoka wapi. Iwapo unatoka vilabuni ulevi, basi utakutana na walevi wenzako. Basi mara ya kwanza basi mzee wetu akamuuliza dada, ujambo? SS si wale wa kusalimiwa ovyo ovyo, si wale kina dada wa kusalimiwa ovyo ovyo. Akamjibu, wewe unaona nina mambo hivi hivi, unaweza si jambo, wewe unaona nina mambo. Kwanza dada, watoka wapi? Mimi atu sitaki kujua natoka wapi, natoka Ziwa Kuu. Hivi unatoka Ziwa Kuu? Unapozungumzia, huyu ni Guru anazungumza kwa SS. Unapozungumza kwamba watoka Ziwa Kuu, unanikumbusha kitabu changu cha kwanza, Malenga wa Ziwa Kuu, maswali na istilahi za kifasihi. Maneno hayo. Tuko pamoja. Lakini SS akamuuliza, hivi wewe ushasadiki na kukubali kwamba mimi natoka Ziwa Kuu? Nauliza, ushasadiki na kukubali kwamba mimi natoka Ziwa Kuu? Mwalimu Guru alitazama tu akamuuliza, dada we, unapozungumzia kusadiki unanikumbusha kitabu cha Shaban bin Robert, kitabu cha kusadikika. Wapi makofi? Maneno hayo. SS alimtazama tu akamuuliza, mzee, hivi mbona nikizungumza Mambo kwa taswira tofauti. Guru alitabasamu akamwambia, unapozungumza kuhusu taswira unanikumbusha Kiswahili changu nilichoandika, taswira ya KCPE Kiswahili. Maneno hayo. SS aligutuka. Huyu mzee huyu labda nizungumza kimombo. What do you think about? You are thinking the opposite of what I'm saying. Mzee akamtazama, unafikiri utaniweza kwa kimombo? Unapozungumzia opposite of what I'm thinking, unanikumbusha mwandishi wa kimombo kwa jina la Paul Aden ambaye anasema whatever you think, think the opposite and you can win. Maneno hayo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nashukuru sana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Patie makofi Guru kabla sijawaelezea ni nini kilichoendelea. SS alichanganyikiwa. Akaanza kuuliza wapita njia, ona huyu, ona huyu. Akamwambia, unazungumza maneno mazito, ni kama uko na mkia mdomoni. Guru akamwambia, unapozungumzia kuwa na mkia mdomoni, unanikumbusha zamani kitabu cha Charles Mangua, kitabu cha A Tail in the Mouth. Maneno hayo. Sasa akachanganyikiwa bado, akamuuliza, hivi wewe mzee, hivi vitabu navyovizungumzia huwa wanakupatia kiinua mgongo? Manake without kiinua mgongo hauwezi make, hauwezi fanya nini?
Hawezi make.
Mzee akamtazama akamwambia, umenikumbusha mbali sana, umenikumbusha utotoni. Mwandishi wa vitabu David Mailu ambaye aliandika kitabu kwa jina Without Kiinua Mgongo. Sahihi mzee? Without Kiinua Mgongo, kitabu ambacho nilikisoma kitambo sana. Huyo huyo David Mailu aliandika kumhusu Mwalimu Julius Nyerere. Wapi makofi ya Mwalimu Julius Nyerere? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, zamani sana. David Mailu aliandika kitabu kumhusu Mwalimu Julius Nyerere ambaye niliwahi kumgania shairi. Huyu ni mwalimu anazungumza. Niliwahi kumgania shairi nikiwa darasa la ngapi? Darasa la ngapi? Darasa la ngapi? David Mailu, umenikumbusha mbali sana. Sasa akamtazama akasema, unafikiri unaweza kunienjoy kwamba umewahi kukutana na Julius Nyerere? Unafikiri unaweza kunienjoy? Unazungumzia Julius Nyerere ni kama mlikuwa marafiki shuleni. Mwalimu Guru Ustadh Wallah Bin Wallah akamwambia SS, unaposema marafiki shuleni unanikumbusha Zakaria Zani. Zakaria Zani, kitabu cha Zakaria Zani, kitabu cha marafiki shuleni, Friends at School. Umenikumbusha mbali, umenikumbusha mbali sana. Sasa akaona Guru ameanza kububujikwa na machozi, akamwambia, nyinyi ni wale wanaume wa kulialia, hamjui hata kupika, mnaenda kukula hotelini. Guru akamwambia, unapozungumzia hotelini unanikumbusha hoteli ya Hilton. Jamani, hoteli ya Hilton, mahali nilikokuwa nikiandika Kiswahili Mufti darasa la kwanza hadi la tano. Mandhari ya hoteli ya Hilton. Unapokuwa mwandishi katika hoteli ya Hilton pale, mandhari yake ni masafi, mandhari matulivu. Wakati unaandika kitabu unahitaji mazingira mazuri. Basi hoteli ya Hilton, nilipokuwa naandika Kiswahili Mufti darasa la kwanza hadi la tano, hoteli ya Hilton ilipatia mazingira ambayo nilikuwa nayatarajia. Basi pale pale kwa Kiswahili Mufti, ndio nimechanganya. Nimeona, nashukuru sana, namalizia. Kwa hivyo kifupi tunachojaribu kuzungumza ni kwamba mzee ana umilisi mkubwa wa lugha, umilisi halisi Wa Kiswahili. Kwa sababu muda umeweza kukatika, naomba nitangaze mpira kisha niweze kuketi niwape nafasi wengine wa nafasi, sivyo? Mara ya mwisho mnakumbuka nilitangaza mpira, sio? Basi ningependa nitangaze mpira dakika moja tu basi niweze kuketi. Haya, mpira naweza kutangaza ni kati ya mashabiki wa Kumikumi dhidi ya waandishi wa habari pamoja na watangazaji. Mpo tayari? Mpo tayari? Haya basi, uwanja ni Wasta Villa. Referee, nani angependa kuwa referee wa siku ya leo? Referee unaitwa nani dada? Faida. Faida ndiye referee. Haya, Faida Makosa.
Makosa. Eh.
Anaitwa Faida Makosa.
Hapana. Makosa ni makosa.
Makosa ni makosa.
Eh.
Haya, referee ni Makosa. Haya basi, katikati ya uwanja nahodha upande wa waandishi wa habari pamoja na watangazaji wakiwa wamejumuishwa, basi nahodha wao ni Guru Ustadh Wallah Bin Wallah. Estrada bin Estrada akishirikiana na Captain Deda ndio nahodha upande mwingine wa mashabiki, sio? Haya, katikati ya uwanja ule referee Makosa anachukua kipenga baina ya mdomo wa juu na wa chini, mpira unaanza. Asante sana. Katikati ya uwanja ule msikilizaji anachukua mpira ule Hassan mwana wa Ali. Hassan mwana wa Ali, pasi moja pale anamtafuta Jaco Sylvester kaka Jos, bila kubabaisha babaisha wala kupambanya pambanya kama mahuluke, anamtafuta paka mweusi tititi katika giza totoro, anamtafuta mchezaji mwenzake pale Steven Mkangai. Mkangai na mpira, Mkangai bure kabisa, Mkangai amenyang'anywa mpira. Wanakwenda sasa mashabiki wa timu pinzani, anakwenda pale Estrada bin Estrada, Estrada bin Estrada, chenga moja safi kabisa, chenga moja mauri, Estrada bin Estrada, Estrada bin Estrada, Estrada bin Estrada, Estrada bin Estrada, atafuta mchezaji Mwalimu Ngua, Mwalimu Ngua, Mwalimu Ngua, Mwalimu Ngua anakaribia lango la waandishi wa habari. Mwalimu Ngua, Mwalimu Ngua atafuta John Onkendi, kijana mdogo kutoka Suneka, John Onkendi, John Onkendi ananyang'anywa ule mpira. Hapa sasa chukua Hassan mwana wa Ali, Hassan mwana wa Ali, Jaco Sylvester, Jaco Sylvester anavuka mstari wa kati kati wa kumtafuta Guru Ustadh Wallah Bin Wallah. Huyu ni Kaluma Kenge.